Immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction, as well as I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum.
I don't think if it's right for a president to sell the airport or any property that is a public asset, I wouldn't advise Ruto to sell the airport or rather things that belong to the country that's no
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rais Ruto kuweza kusimamisha project ya Adani. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Rais Ruto ameweza kusimamisha project ya Adani hivi leo ambapo kisa kimejitokeza, Adani ameweza kushikwa huko Marekani ambapo amekuwa akiwaibia wabunge wa Marekani pesa na kuweza kufanya project zingine za nchini India. Basi leo naye President Ruto ameweza kusimamisha project ya Adani. Adani inasemekana ameweza kushikwa huko Marekani na hali ilikuwa hivi.
Gautam Adani and seven other senior executives indicted by the Justice Department in connection with a scheme to pay hundreds of millions of dollars in bribes to Indian government officials to access solar energy contracts and efforts to conceal bribery schemes from U.S. investors. Now, keep in mind these fraud accusations were first
Adani aliweza kushikwa huko Marekani ambapo inasemekana amekuwa akiwalaghai watu pesa ambazo wabunge wa Marekani pesa ambazo ni za kuwekeza na kuweza kuzichukua zile pesa na kuwekeza nchi zingine ambazo hazina uwezo mkubwa. Basi leo naye Rais Ruto humu nchini Kenya ameonekana kuweza kusimamisha project zote ambazo zilikuwa ziendanishe na Adani. Kumbuka Adani alikuwa amenunua kiwanja cha Jomo Kenyatta Airport ambacho alikuwa amekinunua kwa miezi, ilikuwa miezi 30 ambapo angekitumia kiwanja kile, ambapo Wakenya wengi walionekana kuweza kupingwa ununuaji wa Jomo Kenyatta Airport kikisemekana ni kiwanja cha serikali, ambapo leo pia rais wa Marekani Donald Trump ameweza kuongea na kusema si jambo poa, ambapo naye Rais Ruto amejitokeza na kusema haya kwenye bunge.
I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction, as well as
Wananchi walionekana kukadha ama walionekana kukasirika zaidi na zaidi na uamuzi wa Rais Ruto, wengi wakiweza kusema amesimamisha kwa sababu Adani basi ameonekana kuweza kushikwa upande wa Marekani, ambapo wengi wametoa maoni tofauti tofauti wakiweza kusema Rais Ruto amefanya vile kwa maana rafiki yake ambaye ni wa karibu Adani basi ameweza kushikwa Marekani kwa ulaghai wa pesa, kuwalaghai serikali ya Marekani na wabunge wa Marekani. Basi ndo ndiposa Rais Ruto ameona vizuri aitishe mkutano na kuweza ama aweze kuongelesha nchi Kenya na kuweza kusema ameweza kufunga Adani. Wananchi wametoa maoni tofauti tofauti wakiweza kusema basi Rais Ruto alijua kitu kinafanyika, ni yeye angekujiwa, basi angekuwa karibu ni yeye angekujiwa kabla ya hiyo kuweza kumkujia, basi akajionelea vizuri, asimamishe, awache kudanganya wananchi. Kumbuka rais ni mtu ambaye ni serikali ambayo inapitia muda mgumu zaidi, juzi ikiwa Jomo Kenyatta Airport. Uwanja wa Jomo Kenyatta Airport basi ni uwanja ambao ulikuwa uuzwe na watu wengi wakaonekana kuweza kulalamika. Haya ndio maoni wananchi waliweza kutoa.
Huyu mkora wetu ametuimportia mpaka wakora kutoka India, wakora ambao wanafanya ukora huko US. Huo hao ndio mumetuletea sasa, hao ndio mnataka watupore. Watu wanapora US, Kenya watainamisha tu mara moja na tuishe namna hiyo.
Kenya tunaibiwa usiku na mchana, hakuna mtu anaona. Saa hii yako parliament anadanganya wabunge. Kumbe mimi nimekuja kugundua hii Wakenya tuko werevu. Watu wa Embu, congratulations. Wabunge wajinga wako parliament saa hii wanadanganywa. Saa hii wanaambiwa gharama ya maisha imeshuka, imeenda chini. Wale wabunge hawatusikizi. Wako huko wanasikiza ule mtu aliwapea pesa juzi, wakaenda kuimpeach deputy president. Sasa hiyo ndio Kenya tuko saa hii. Tunaambiwa maisha imeshuka, gharama ya maisha imeshuka, gharama ya matibabu imeshuka. Ile kitu tunajua ya ukweli ni kwamba hakuna kitu wameshukisha. Unga tumelima mahindi, tumetoa kwa shamba. Saa hii unaenda kuongelea mambo ya unga imeshuka bei, na sisi ndio tulilima. Wewe ulitupee mbolea bonoko, ukatupee mbolea mavi ya umbwa. Alafu sasa unakuja kutuambia sasa ati sasa wewe ndio umeshukisha hiyo unga, wewe ndio umeteremsha mafuta.
Wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira zaidi na zaidi wameonekana haswa kumkemea zaidi na zaidi Rais Ruto na kuweza kumwambia asione watu ni wajinga na kudhani kana kwamba vile amefanya ni jambo mzuri ambalo wananchi hawako wanajua. Ameweza kumnyoshea kidole na kuweza kusema mwaka wa 2027 basi ni mwaka ambao hataweza kuchukua kura zingine, maana wananchi wameweza kuchoka naye na wananchi hawataki jambo ambalo linalomhusu yeye tena. Basi Adani naye ameweza kufungwa gerezani upande wa Marekani, ambapo serikali ya Marekani ikiongozwa na Donaldtrump imeweza kusema Adani ni mtu ambaye amewalaghai pesa watu wengi zaidi na zaidi, ni mtu ambaye basi ataweza kufungwa takriban miaka 20 kwa kulaghai na kuweza kuwekeza pesa zile ambazo amezilaghai kuweza kuwekesha kwa nchi ambazo anajua hazina uwezo wowote wa kuweza kujistahimili, basi anaenda anawekeza huko. Kumbuka huku Kenya alikuwa amewekeza na Jomo Kenyatta Airport, ambapo wafanyakazi wa Jomo Kenyatta Airport walionekana kuweza kughadhabishwa na hiyo jambo zaidi na zaidi na kuweza hata kuandamana, ambapo maandamanaji hayakuweza kutimia, ambapo polisi walitumia nguvu. Na haya ndiyo mambo ambayo Ruto alikuwa amesema ya Adani.
The Adani Group are investing in the transmission line, their money, 95 billion. We would have otherwise gone to borrow that money, burden the people of Kenya. This is now a private sector investment, the same way Keshan here is a private sector investment, the same way Sosian is a private sector investment. We will pay for that transmission line using a wheeling charge that has been negotiated. And it is important for us as a nation to appreciate that a partnership between public and the private sector gives us a win-win outcome where we can deliver public services and public goods using the efficiency of the private sector, investment of the private sector,
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi.